Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Dirisha dogo la usajili, mnyama Simba anaendelea na maboresho, Ismail Toure, huku tetesi zingine zikimhusisha Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumemfuata Yusufu Junior tuzungumze naye kuhusiana na hili linaloendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwema ndugu yangu Yusufu?
Kwema ndugu yangu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko swadakta.
Mnyama anaendelea na maboresho, bila shaka umeshuhudia tetesi zinamhusisha Clatous Chota Chama, lakini pia Ismail Toure amesajiliwa ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Nataka tuanzie hapa. Usajili huu wa Ismail Toure vipi kwa upande wako? Mnyama amepata chuma kweli kweli?
Ya, ni mtu na nusu. Kwangu mimi nafikiri moja kati ya center back ambao Simba wamewapata ni pamoja na Ismail Toure. Kwa kiwango ambacho amekuwa nacho akiwa Stellenbosch, ukumbuke msimu uliopita walishiriki kombe la shirikisho barani Afrika chini ya Steven Barker na alifanya vizuri sana. Kwa hiyo ni jicho la kocha kuona kwamba namhitaji Ismail Toure kwa sababu tayari nimefanya naye kazi. Najua namna ambavyo anacheza, najua ubora wake, najua na madhaifu yake. Kwa hiyo ujio wake kwenye kikosi cha Simba ni faida kubwa sana kwa sababu tayari ameshatumika na huyo kocha ambaye yupo kwa hivi sasa Simba. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye ule ubora na utimamu wa kile ambacho alikuwa nacho msimu jana, lakini pia ambacho ameanza nacho msimu huu, then unakuja kuunganika na Lucien Deroko, Simba inakwenda kuwa na ukuta hatari sana kwa sababu ni moja kati ya masenta back ambao wakiwa uwanjani wanajua nini ambacho wanakifanya. Nafikiri tuliona kwa Lucien Deroko hakuna ambaye alimtarajia kama anaweza kuwa kwenye ule ubora ambao amekuwa nao kwa hivi sasa. And then unaongezewa sasa Ismail Toure. Kwangu mimi nafikiri Simba amekwenda kupata usajili bora sana, na nafikiri wamefanya usajili bora ambao hautohitaji muda mwingi sana kuweza kuclick ama kuingia kwenye kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo nafikiri tuache mengine yaamue, lakini kwa maana ya usajili ni moja kati ya mchezaji mzuri sana ambaye Simba amempata.
Naam. Ukimlinganisha yeye na Chamu vipi? Chamu anaondoka anaingia yeye. Chamu ni kama alikuwa mzito au huyu ni bora zaidi ya Chamu?
Chamu hata Wilson Nangu ni bora kuliko ya Chamu. Yaani Wilson Nangu mwenyewe ni bora mbele ya Chamou Karaboue. Kwa hiyo amekuwa maamuzi bora sana kwa Simba. Sasa una Lucien Deroko, Wilson Nangu kwa kiwango ambacho amekuwa nacho, and then ameongezeka Ismail Toure. Huyu ni moja kati ya masenta back ambao ni wazuri sana kwenye mipira ya juu, ni mzuri sana kwenye mipira ya chini, lakini pia anapiga sana tackling. Kwangu mimi nafikiri ukirudi kwa kipindi cha nyuma, nikimtafuta mchezaji wa kumlinganisha na yeye kidogo, Wilson huyu Ismail Toure anafanana na Serge Pascal Wawa. Ubora wa kupiga zile pasi za masafa marefu amekuwa supabu sana. Kwa hiyo ni jicho ambalo limeona nitavipata vingapi kutoka kwa Ismail Toure na kutoka kwa Chamou Karaboue. And then ndo maana Simba amefanya maamuzi ya kumsajili Ismail Toure na lengo kubwa ni kuachana na Chamou Karaboue. Najua Karaboue ni mzuri sana timu ikiwa inashambulia, lakini kama timu inashambuliwa, Chamou Karaboue sio mchezaji mzuri kuwa chaguo la kwanza. Na kwa kuthibitisha hilo ulimtazama hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ule wa Stade Malien kule alifanya makosa makubwa sana yakasababisha Alassane Maodo Kante kupigwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sitowaraumu kwa lolote endapo Simba atafanya maamuzi ya kuachana na Chamou Karaboue.
Tuhamie kwa upande wa pili, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Aliondoka, sasa imeonekana ni kwamba ni sahihi sasa kwa Chama kurudi. Je, ni sahihi kwa upande wako?
Yaani kitu ambacho mimi nafurahi ni kwamba Simba anapita mule mule kwenye fikra zangu.
Kwa namna hii.
Kuna namna ambavyo natamani kuiona Simba ikiwa kwenye level fulani. Yaani sasa ukiangalia wachezaji wa kuifanya hiyo Simba iwe kwenye ile level ambayo unahitaji unawakosa. Bila shaka hata wewe ambaye hujui masuala ya kiuchambuzi, lakini ukiwa unatazama mpira wa Simba unajua kabisa wanakosa namba 10. Pamoja na kuwa Simba ndo ina namba 10 wengi ligi kuu hadi hivi sasa. Walikuwa na Jean Charles, Neo Maema, Morris Abraham anaweza kucheza kama namba 10. Bajabila anaweza kucheza kama namba 10. Lakini wameshindwa kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Wachezaji imekuwa ni changamoto kutengeneza nafasi. Kwa kumrudisha Chama Clatous kutaleta faida kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshafanya akiwa na Simba. Ubora wa Chama Clatous ni kwenye kuifanya timu iwe na utulivu ndani ya pressure ikiwa anatafuta matokeo. Anaweza akafanya maamuzi kwenye nyakati ambazo utarajii na yakainufaisha timu. Ameshafanya akiwa Simba, wote tunajua. Of course hawezi akawa kama Chama yule ambaye anaondoka Simba na kwenda Berkane. Hawezi akawa Chama yule ambaye anaivusha Simba dhidi ya Nkana. Hawezi akawa Chama yule ambaye anaipa Simba matokeo mazuri mbele ya Kaizer Chiefs, mbele ya AS Vita. Lakini bado naamini kwa daraja na ubora ambao yuko nao anaweza akafanya mbele ya hao wachezaji ambao wapo kwa hivi sasa. Ukimtazama Neo Maema akiwa anacheza uone ni saa ngapi atakutengenezea nafasi wewe mshambuliaji kufunga. Ukimtazama Jean Charles Ahoua kabisa kwa msimu. Kwa kurejea kwa Chama Clatous kutamfanya Jonathan Sowah awe kwenye eneo salama la kufunga mabao. Atamrahisishia kazi Selemani Mwalimu kuliona lango la timu pinzani. Kwa sababu hivi sasa washambuliaji inabidi watumie nguvu kubwa sana kuweza kufunga. Hawapewi kile wanachokihitaji. Hawapewi mahitaji muhimu kama mshambuliaji. Kwa hiyo Chama ni dawa ama ni tiba tosha katika kutengeneza nafasi, lakini pia kufunga. Chama anakutengenezea nafasi ambazo wewe mwenyewe uzitarajia, yani anakurahisishia kazi, kinachobaki ni wewe kuweka mpira wavuni. Kwa kwangu mimi nakubaliana kabisa kwa 100% Simba kumrudisha Chama Clatous. Kwa huu muda ambao Simba anapitia changamoto ya kukosa namba 10 ya kufanya hayo mambo ambayo Chama anaweza kuyafanya, ni bora kumrudisha Chama. Na ndio maana Simba wamemsajili Chama sio kwa malengo ya muda mrefu. Wanajua Chama kiwango chake kinashuka na umri unaenda, lakini wamemsajili kwa project ya muda mfupi. Lengo ni kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Na ndio maana hata ukija kwenye mkataba wake, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba anapewa mkataba wa mwaka mmoja, si ndio? Endapo atafanya vizuri sasa ndo atafikiria, lakini tunaona lengo la Simba la kwanza ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lengo la pili la Simba ni kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa lazima uwe nao wachezaji. Kwa hiyo viongozi wa Simba wamekasirika sana. Matusi ambao wanatukanwa wanaona ni kama inatosha. Na moja kati ya watu ambao wana hasira ni Magoli. Ana hasira sana. Yaani kile kinachoendelea Simba hapendi kuona, ila ndio hivyo atafanyaje. Ndio maana kuna wachezaji wengi sana wataondoka, wengine mlikuwa mwatarajii ili kufanya maboresho ya kikosi. Kwa hiyo naenda pia najibu swali la watu wanajiuliza. Chama amecheza kwenye michuano ya kimataifa. Dickson Kibabage pia amecheza. Ismail Tule amecheza. Je, atacheza na Simba kwenye michuano ya kimataifa? Jibu ni ndio. Kwa sababu kwa kanuni ambazo zipo ni kwamba ni ruksa kumsajili mchezaji ambaye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika na akaenda kushiriki pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni ruksa kumsajili mchezaji ambaye anashiriki ligi ya mabingwa na kwenda kwenye timu inayoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika na akacheza. Kwa hiyo jibu la moja kwa moja ni kwamba ndio, Chama Clatous na hao wengine ambao wamesajiliwa tutaanza kuwaona kwenye michuano ya kimataifa. Changamoto ingekuwa ni kwamba ametoka kwenye ligi inayoshiriki ligi ya mabingwa kwenda kwenye timu inayoshiriki tena ligi ya mabingwa, hapo ndo asingecheza. Kwa maana angetoka, kwa mfano ndo namtoa Mpanzu kwenda kwenye timu ya Yanga mfano sasa, au namtoa Pacome kumleta kwenye timu ya Simba, hapo ndo ingekuwa changamoto. Lakini kwa hivyo ni ruksa mchezaji kuitumikia timu bila shaka yoyote.
Wengi walizungumza wakati Clatous Chota Chama anaondoka ndani ya Simba kwenda Young Africans, wakasema umri umeenda, tumekwisha kumtumia, sasa nyinyi mtumieni. Anarejea sasa miaka 34, ufanisi utakuwa vile vile Yusuf?
Na moja kati ya watu ambao walizungumza ni pamoja na semaji la CAF Ahmed Ally, lakini
Sasa unakula pension.
na imekuwa ni kauli ambayo anaitumia baada ya wachezaji kutoka Simba kwenda Young Africans. Kauli ya kwamba umri wa Chama umeenda sijaanza kuisikia baada ya kuhusishwa kwenda Yanga. Hata akiwa Simba kuna mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema umri wa Chama umeenda. Nakumbuka hata kipindi ambacho Mohamed Hussein yupo Simba, mashabiki walikuwa wanazungumza kwamba umri wake umeenda na hawezi kuinufaisha chochote Simba. Ni wakati sahihi wa Simba kuleta wachezaji wengine kwenye hiyo maeneo. Sio tu mashabiki, hata wachambuzi walizungumza. Lakini Mohamed Hussein ameenda Yanga, amekuwa chaguo la kwanza, si ndio?
Kwa hiyo swali lako la msingi kwamba Chama anaweza akaperform kwenye ile level, ndio au sio? Inawezekana akaperform na inawezekana asiperform. Lakini ninachokiamini, Chama hawezi akawa yule ambaye wewe unamjua. Yaani ukisema Chama yule ambaye macho yako yanaona kama mimi au macho yake yanaona kama mimi, hawezi akawa yule. Lakini naamini kwenye fomu alionayo bado anaweza akawa msaada mzuri kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo tusiishi kwenye past, tuangalie future. Tuko naye kwa hivi sasa. Tukiishi kwenye past ndo hapo utakaporudi kwenye midomo ya mashabiki ama wachambuzi wanasema kwamba Chama akirudi Simba itakuwa imefeli. Atafeli endapo atashindwa kuisaidia Simba. Lakini kama ataisaidia Simba atakuwa amefaulu, kwa sababu lengo la timu ni kumsajili mchezaji ili anufaike naye. Sasa kwenda kumleta mchezaji na usinufaike naye na kumrudisha mchezaji ambaye amewahi kufanya na akakunufaisha, bora lipi? Sababu kuna kauli zinasema kwamba Simba kumrudisha Chama watakuwa wamefeli, maana yake wameshindwa kutafuta mchezaji mwingine kama Chama. Ndiyo, ni kwamba hao wachezaji kwenye hiyo level ya Chama kwa hivi sasa sio tu uwezi ukawapata, hawapo. Yaani ni bahati kubwa sana kumpata, na ukimpata inabidi umpe tena muda. Hata wakina Morris wanaweza wakawa kwenye daraja la Chama au zaidi, lakini unahitaji kumpa muda. Kuachana maneno ya wachambuzi kwamba Chama akirudi Simba atakuwa amefeli. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa katika kutafuta engagement zao mitandaoni. Lakini naamini kama mchezaji anakuja kwenye timu na akafanya vizuri, hicho ndo kitu muhimu. Usiangalie sio amefeli. Kwani hivi sasa lengo la Yanga kwa Depu ni nini? Sikuona namna ambavyo Depu ananufaisha klabu. Amekuja namba zake sio nzuri, si ndio? Kama atafanikiwa kufunga, kuassist, Yanga atakuwa amefanikiwa, si ndio? Tunamzungumza AI ameshindwa kubaki Yanga ama kuna ugumu wa yeye kubaki Yanga kwa sababu amefeli. Sasa kumrudisha mchezaji ambaye unahisi umekosa mbadala wake na akaja akafanya vizuri na kusema kwamba kurudi kwake amefeli, bora lipi? Si ni bora mchezaji aje lakini upate unachokihitaji. Kwa hiyo tuache kuishi kwenye hizo kauli za wachambuzi, tuangalie mchango ambao mchezaji anaweza akautoa kwenye timu ambayo ameenda, na tusiangalie si kurudi kwake ni kama amefeli.
Ni kweli Clatous Chota Chama alifeli Young Africans?
Chama Clatous hakufeli Young Africans. Mimi binafsi Chama hakufeli kwenye kikosi cha Yanga. Chama ameenda nyakati ambazo watu wamestendi ufalme wao, si ndio? Amemkuta Pacome anaimbwa, amekuta Zikiwa mbi kitu mdao tena ndo shemeji tena. Balaa analolifanya kwa shemeji anakuja kulifanya na huku uwanjani. Kwa hiyo ikawa ni ngumu yeye kuvunja ile imani ya wale wachezaji ambao tayari wamesha stand ufalme wao na yeye kuwa chaguo la kwanza. Na ndio maana rudi hata kwenye mechi ambazo Chama Clatous amecheza akiwa Yanga amefunga. Kwa lengo la kwanza la Yanga lilikuwa ni namna ambavyo Chama atainufaisha timu, na kuinufaisha timu ni pamoja na kuisaidia katika kufunga mabao, kuassist mabao, si ndio? Chama alifanya, lakini ilikuja kuwa ni ngumu kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni wanapaswa kuwa 12, si ndio? Kwa hiyo ikalazimika Yanga kuachana naye, lakini sio kama Chama alifeli kwenye kikosi cha Yanga.
Namba za Chama akiwa na Singida Black Stars vipi zinakushawishi kwamba Chama yule yule hata kama sio 100% atakwenda kuonesha kile katika Simba, kuna pasenti ambayo mnyama anakwenda kufaidika na
Ya, na nafikiri hata mimi Singida msimu imenufaika sana na Chama Clatous kwa muda mchache ambao amekuwa naye. Amewasaidia kubeba kombe kama unakumbuka.
La Mapinduzi.
No, la Kagame.
Aha.
Chezwa KMC pale. Alikuwa msaada mzuri sana. Na hata hivi sasa ukiangalia namba zake akiwa Singida ni mchezaji ambaye ana mchango. Na ndio maana ni mara chache kuona Chama yuko kwenye fitness level yake na asicheze. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo changamoto kwamba ni mchezaji ambaye kumwanzisha benchi uwe na sababu zako zingine. Kwa kwangu mimi naamini Chama anakwenda kuinufaisha Simba na watu hawatuamini. Achana na maneno ya wahenga.
Sawa. Nixon Kibabage naye huyo Unyamani katoka Young Africans Singida anakwenda Unyamani. Ni sajili sahihi kwa mnyama Simba?
Huo usajili wa mkakati huo.
Sajili?
Huo ni usajili wa mkakati.
Nafikiri tulizungumza off mic, lakini kwa faida wengine ambao labda hawakusikia ni kwamba huu ni mchezaji ambaye amekuja, endapo atafanya vizuri mtamuona sana Simba. Lakini lengo la kwanza la Simba kwa Dickson Kibabage ni Nickson Kibabage ni kuijua kwa undani Young Africans.
Nixon. Kimkakati zaidi.
Unajua Yanga wanaijua Simba kwa undani kuliko ambavyo Simba wanaijua Yanga. Yanga inaijua Simba kwa undani. Nikisema kwa undani maana yake inajua siri nyingi za Simba kuliko namna ambavyo Simba inajua siri za Yanga. Kwa hiyo huu usajili wa mkakati, lengo la kwanza tunazijuaje siri za upande wa pili? Atatumika huyo. Hajasajiliwa, unajua kaenda pale bure.
Kaenda bure.
Kaenda bure kwa mujibu wa Singida Black Stars.
Kwa mujibu wa Singida.
Lakini tukija sasa kwenye namna ambavyo Dickson Kibabage anaweza akawa msaada mzuri uwanjani, nafikiri kwangu mimi ni mchezaji ambaye kwanza utopata gharama. Ni mchezaji mzawa, umri wake atakunufaisha pakubwa sana endapo atakuwa kwenye ile fomu ambayo wengi wanaitarajia kutoka kwake. Sasa amekuwa Young Africans kwa kipindi kadhaa hakuwa na kiwango kibaya sana, lakini changamoto ambayo alikutana nayo ni ubora wa wachezaji kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Yanga wakaona ni sahihi kumpa kijana muda zaidi wa kucheza, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuja na baadaye wanaweza wakawa msaada mzuri kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kurudi kwa Nickson Kibabage kwenye kikosi cha Simba, tukiacha masuala ya kimkakati, ni mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia pakubwa sana Simba, kwa sababu una Anthony Mligo, kijana ambaye amekuwa supabu sana. Tofauti ya wachezaji wawili ni kwamba Kibabage ni bora sana kwenye kuzuia, lakini changamoto imekuwa ni kwenye namna ya kushambulia. Tazama hata krosi zake zimekuwa hazina macho, si mbunifu sana kwenye upigaji wa krosi. Lakini kwa Kibabage ni mchezaji mzuri sana kwenye upigaji wa krosi. Changamoto imekuwa ni kwenye kuzuia. Kwa hiyo hii inakwenda kumnufaisha Steven Barker endapo mpinzani ambaye anakwenda kucheza naye ni kitu gani ambacho yuko nacho. Kama ni mpinzani ambaye atampa nafasi kubwa ya Simba kuutawala mchezo, chaguo la Dickson Kibabage kuwa kama mchezaji wa kwanza mbele ya Anthony Mligo itakuwa ni faida. Lakini endapo unakwenda kukutana na timu yenye changamoto wa mko kwenye level moja ya kiushindani, Anthony Mligo ni chaguo sahihi. Kwa ukihitaji kunufaika na Dickson Kibabage ni katika kushambulia, si kuzuia. Ukihitaji kunufaika kwenye eneo la kuzuia ni Anthony Mligo. Kwa hiyo nafikiri Simba ameangalia wachezaji wenye sifa mbili tofauti, lakini wanaocheza ama wanaotekeleza majukumu moja ndani ya uwanja. Yes.
Kwa hizi sajili ambazo zimefanyika ndani ya Simba mpaka sasa na tetesi ambazo zinahusishwa wachezaji kadhaa wameondoka ndani ya Simba, akiwemo Mukwala, Ahoua, Mutale, mnyama Simba yuko sahihi kwa kile ambacho anakifanya?
Yeah, yuko sahihi. Mimi binafsi yuko sahihi kwa sababu hajapata kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji. Kwa hususan kwa msimu huu. Sasa ndio maana wanafanya maamuzi ya kuachana nao na kuongeza quality, kwa sababu kwa kikosi ambacho Simba yuko nacho msimu huu itakuwa ni aibu sana msimu unaisha Simba hana ubingwa wote. Uweze ukatafuta neno lolote la kuambia mashabiki wakakuelewa. Una Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu ambaye amecheza mashindano makubwa sana. Una wachezaji kama kina Lucien Deroko, kina Neo Maema ambao wameshacheza kwenye timu nyingi sana ama kwenye mechi nyingi zenye pressure. Kwa hiyo msimu unaisha una ubingwa, maana yake utahitaji kuwa na kauli ambayo itakufanya mashabiki wakuelewe. Kwa hiyo nafikiri kwa hivi sasa pia mashabiki wa Simba wanaelewa nini ambacho viongozi wanakipambania. Kwanza ni kurudisha ile heshima ambayo imepotea. Nafikiri moja kati ya timu ambayo imekuwa mstari wa kwanza ama mwalimu kwenye michuano ya kimataifa ni Simba. Na ndio maana mashabiki wamekuwa ni kama wanataaluki, kwa sababu si maisha ambayo wameyazoea. Kwenye ligi hamfanyi vizuri, kwenye michuano ya kimataifa hamfanyi vizuri, maana yake hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wako vizuri kwa 100%. Kinachobaki ni namna gani ambavyo hao wachezaji watakuja kuleta mchango mzuri sana kulingana na kile ambacho viongozi wanakitarajia kutoka kwao.
Bwana, tumalize na ile hapa, jasusi wa Ally Kamwe anaendelea kumpa vitu. Umemwona Ally Kamwe amezungumza hapa.
Ameanza kumwaga siri bana huyu jamaa naye.
Anawatesa sana Simba.
Yaani huyu sasa Malea amehamia kwa mwenzake. Unajua leo kamcharua mwenzake sasa Ahmed Ally. Kwa kile ambacho amekizungumza Tuendelea kuishi tu kwenye kile ambacho ni cha kufikirika, kwa sababu anachokizungumza ni cha kufikirika. Hakuna ambaye ana uhakika anachokizungumza Ally Kamwe anakipata kwenye klabu ya Simba kweli
Au kinatengenezwa.
au anakitengeneza. Kwa hiyo mbali na kuwa baadhi ya vingine vinakuwa vina uhalisia, kwa sababu nakumbuka alisema kuna mechi moja Simba katikati hapa kubwa ataipoteza, afu akaenda akadondosha kweli alama na Azam FC. Nafikiri cha utofauti wa Ahmed Ally na Ally Kamwe uko hapa ni kwamba Ally Kamwe ni kama anaonekana kizuizi kikubwa katika kuichafua Simba kuliko ambavyo Ahmed Ally anaichafua Young Africans. Kwa hiyo hii tuachie wenyewe, hii ni vita mbichi wenyewe wanasema. Mwisho tutamjua tu nani mshindi, lakini huo utani wa jadi.
Utani wa jadi huo.
Lakini sasa kuna kauli nilizungumza, Yanga ndo Simba ndo anasema ni utani wa jadi, lakini upande wa pili huko ni vita.
Shukrani sana Yusuf.
Asante ndugu yangu.